Yesu asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Basi ni fursa nyingine tena kwa ajili ya kumshukuru Mungu asubuhi ya leo tunapoenda katika kipindi cha maombi. Na siku ya leo bila kupoteza muda ninatamani tuangalie maneno machache katika neno la Bwana ambayo yatatupatia nguvu katika safari yetu ya siku nzima ya leo. Lakini pia yatatusaidia kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni. Kama uko na Biblia yako, fungua katika kitabu kile cha Waebrania 12 mstari ule wa 14. Waebrania 12 mstari wa 14. Biblia inasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Kwa hiyo tunaona kitu cha msingi ambacho Mungu anatuambia katika fungu hili ni ya kwamba tutafute kwa bidii, yaani tafuta ila kwa bidii, ikimaanisha kwamba ikitokea mtu amekukosea, na ndio maana Biblia inasema ndugu yako akikukosa mfuate. Ukifika unaweza ukaanza kwa kufanya nini? Unamweleza kile ambacho kimeenda tofauti na mmekosana kwa hicho. Kwa hiyo kwa hilo unaweza kutengeneza amani. Lakini pia anakuambia na huo utakatifu. Biblia inasema hakuna mwanadamu aliye mtakatifu. Mkisema kwamba hamna dhambi mnajidanganya na kweli haimo ndani yenu. Kwenye hiyo mada anayezungumzia hilo ni Mungu. Lakini pia anayeweza kusema wewe ni mtakatifu sio mwanadamu, bado ni Mungu yule yule aliyesema mwanadamu akisema hana dhambi anajidanganya wala kweli haimo ndani yake. Lakini Mungu huyo huyo anaweza akasema wewe ni mtakatifu, kwa sababu Mungu pia anajua. Na ili kufahamu hilo, wako wanadamu walioishi duniani ambao walishawahi kuwa watakatifu. Waliishi maisha ambayo yalimpendeza Mungu na wakawa na sifa ya utakatifu. Natamani tuangalie kuhusiana na rafiki mmoja ambaye aliishi duniani, ambaye Biblia inamweleza kama sikosei mafungu mawili katika kitabu kile cha Mwanzo, lakini pia na kitabu kile cha Yuda. Anaelezwa pia miongoni mwa wazee wa imani. Henoko alikuwa miongoni mwa watu ambao waliwahi kuwa watakatifu katika dunia tunayoishi leo. Na siku ya leo natamani tumwangalie katika kitabu kimoja kinaitwa Ukweli Kuhusu Malaika, The Truth About Angels. Kitabu hiki ni kizuri sana, ukisoma utaelewa jinsi ambavyo malaika wanahudumu katikati yetu. Na hapa ninajifunza kuhusiana na Henoko, kuhusiana na swala hili la utakatifu. Inawezekana kuwa mtakatifu Mungu akikusaidia. Yaani Bwana asifiwe. Kuwa mtakatifu inawezekana kama ukikubali msaada wa Mungu, inawezekana. Nitanukuu maneno machache kutoka kwenye kitabu hiki. Anasema Henoko alijifunza katika midomo ya Adamu hadithi chungu ya anguko na hadithi ya thamani ya neema ya Mungu katika zawadi ya mwanawe kama mwana kondoo aliyekuja kwa ajili ya dhambi za ulimwengu. Anasema aliamini na kutegemea ahadi iliyotolewa. Henoko alikuwa mtu mtakatifu. Yaani Bwana asifiwe. Henoko alikuwa mtakatifu. Kumbe kwa maana hiyo utakatifu inawezekana kuwa mtakatifu. Katika maisha haya anayeweza kusema wewe ni mtakatifu sio wewe mwenyewe. Mungu akikushuhudia kwamba ni mtakatifu, hiyo inaweza kukupa sifa ya utakatifu, lakini binafsi huwezi kusema mimi ni mtakatifu. Lakini pia anasema alimtumikia Mungu kwa moyo wote. Alitambua ufisadi wa jamii ya wanadamu, naye alijitenga na uzao wa Kaini. Anasema akawakemea kwa ajili ya uovu wao mkuu. Nafsi yake ilikuwa ikisumbuka kila siku alipowaona wakikanyaga mamlaka ya Mungu. Tunaona kwamba Henoko alijitenga na uzao wa Kaini. Kuna nadharia nyingi ya kwamba kipindi kile cha nyuma walikuwepo watu ambao ni zaidi ya Adam. Wanasema ilikuwepo majitu. Biblia inatuambia kwamba Wana wa Mungu wakawaona hao wana wa wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowataka. Kwa maana hiyo watu wakachukulia kwamba kumbe kuna wana wa Mungu na kuna wana wa wanadamu, na wana wa wanadamu wanasema ya kwamba hawa ndio wanadamu akina mimi na wewe. Lakini pia wana wa Mungu wanasema ya kwamba hawa ni malaika wa mbinguni. Lakini Biblia inatuwekea wazi ya kwamba, Roho Nabii inatuwekea wazi ya kwamba katika kitabu kile cha Wazee na Manabii, wana wa Mungu ni wale wanadamu wote ambao wanaliita jina la Bwana. Wale wote ambao wanaliitia jina la Bwana, hao ndio wana wa Mungu. Na kwa namna hiyo tunaligundua hili kupitia Henoko. Lakini pia ukirudi nyuma kwa kina Seti, ukirudi nyuma kwa kina Habili, kulikuwa na uzao wa Habili na uzao wa Seti. Katika uzao wa Habili ndiko ambapo katika uzao wa Seti ndipo ambapo kuna wana wa Mungu. Na wana wa Mungu walikuwa wanaishi sehemu za milimani. Yaani ukifika pale maeneo ambapo walikuwa wanaishi, wana wa Kaini walikuwa wanakaa katika bonde linaitwa bonde la Shinari. Shinari ndio tunaita Babeli. Katika Babeli hiyo ndipo ambapo walikuwa wanaishi uzao wote wa Kaini. Kaini aliishi katika ile bonde la Shinari ambalo ndio Babeli, na mnara wa Babeli ulijengwa katika bonde hilo. Katika maisha walioyaishi kipindi hicho, wana wa Seti walienda kuishi katika maeneo ya milimani. Na kule milimani walipoishi wana wa Seti, walipokuwa wanafika milimani kule, kazi yao kubwa ilikuwa ni ufugaji. Wana wa Kaini ambao ndio wana wa wanadamu, Biblia Roho Nabii inawaweka hivyo, wana wa wanadamu hawa walikuwa wanaishi bondeni, sehemu za mabonde yale ambao ni bonde la Shinari. Na hapo ndipo ambapo katika bonde hilo ndiko ambapo walifanya kila aina ya uchafu. Na kwa mara ya kwanza mtu mmoja ambaye ni mtoto wa Kaini anaitwa Lameki, ndipo ambapo alioa mke wa pili. Mwanadamu wa kwanza kuoa mke wa pili alikuwa ni Lameki, katika uzao wa wana wa wanadamu ambao ni uzao wa Kaini. Katika uzao huo, huyu rafiki akaoa mke wa pili. Lakini mwisho wa siku hawa wana wa Kaini walikuwa ni watu ambao shughuli zao ni kilimo. Wako pale bondeni wanalima, shughuli zao zinaenda hivyo. Lakini wana wa wanadamu, wana wa Mungu ambao ni uzao wa Seti, ambaye Seti alikuja kuzaliwa kufidia mahali pa Henoki, pa Habili. Huyu rafiki na uzao wake waliishi kwenye milima iliyokuwa inazunguka lile bonde la Shinari, na walikuwa ni wafugaji. Na hata sisi tunafahamu ya kwamba kipindi cha zamani hapakuwa na fedha, walikuwa wanafanya biashara zinaitwa biashara za barter trade, kubadilishana bidhaa kwa bidhaa. Unaleta chumvi ninakupatia mbuzi, unaleta hiki mahindi na mimi nakupatia kondoo. Ndiyo maisha ya watu wa kipindi hicho, kipindi cha Seti akiwa na uzao wake milimani na ufugaji, na kipindi hicho wana wa Kaini ambao ndio wana wa wanadamu wakiwa bondeni kwenye bonde la Shinari, walikuwa kazi yao ni kilimo. Kwa hiyo Biblia inasema hao wana wa Mungu wakawaona hao wana wa wanadamu kwamba ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliotaka. Waliwaonea wapi? Wakati huo wanaishi kwenye milima kule, kuna saa walishuka bondeni kwa ajili ya kwenda na mifugo yao ili wabadilishiwe mazao. Yaani wanapewa maharage, wanapewa mahindi, wanapewa nafaka fulani, na wao wanatoa mbuzi au kondoo, maana wameshuka nao kutoka kule juu milimani. Waliposhuka kubadilishana, ndipo wana wa wanadamu wakawaona. Wale wana wa Mungu wakaona huko kuna binti wazuri, watu warembo katika hiyo nchi nayo napo wapo, maana walikuwa na uzuri watu wa enzi hizo, watu waliokuwa na urefu wa kutosha. Hivi niulize swali kwa ya Hebron, hivi mtu mrefu kuliko wote hapa mnayemfahamu kwamba huyu tunaamini kwamba huyu ndio mrefu kuliko wote? Nyosha mkono kama unajiamini wewe ndio mrefu. Bwana akubariki sana. Hivi unajua ya kwamba mwanadamu wa kwanza, Adamu wa kwanza, nikiwa ninasoma kitabu kimoja kinaitwa Mapambano na Faraja. Kile kitabu kikisoma kinasimulia historia, kama ni Yusufu anasimuliwa Yusufu mpaka mwisho. Ukija kama ni Nuhu anasimuliwa Nuhu mpaka mwisho. Nilikuja kugundua roho ya nabii hii katika kitabu cha Mapambano na Faraja anasema wanadamu wa kwanza Adam alikuwa na urefu wa futi 18. Futi 18. Sasa futi 18 Ukweli ni kwamba kitanda kama ukilalia ni futi 6 kwa 5, 6 kwa 4, ukiweza 6 kwa 3 unalala, lakini urefu huwa ni 6. Sasa ili ufikie kwa Adamu unaunganisha vitanda vitatu, cha kwanza, cha pili na cha tatu, unakuta urefu aliokuwa nao Adamu. Hasa kwa siku za leo ndio maana nikauliza kama kuna mrefu lakini hawezi akapita futi 7. Bwana akubariki sana. Kwa hiyo futi 6, na wengi tulioko hapa utagundua kwenye kile kitanda unacholalia, yani juu hufiki wala chini hufanya nini? Yani unaelea hapo katikati. Lakini mwenzio ilikuwa unaunganisha cha kwanza, cha pili na cha tatu. Huo ndio urefu wa Adamu wa kwanza. Na kinachofurahisha ni kwamba siku tukifika mbinguni, uko ule mti wa uzima, Roho Nabii naweka wazi kwenye kitabu cha maandiko ya awali, kwenye kitabu kile cha kutayarisha njia sehemu ya kwanza, anakuambia tukifika mbinguni tutarejeshewa yale ambayo yalipotezwa na dhambi. Hatukuwa hivi. Wanadamu wa kabla ya gharika walikuwa majitu makubwa yenye nguvu. Kwa hiyo ukiambiwa mtu alikuwa mzuri, sijua ni mzuri kweli kweli. Hawa majamaa walipokuwa wanatoka kule milimani kushuka kwa ajili ya kubadilishana bidhaa kwa bidhaa, walikuta wapo warembo katikati ya wana wa wanadamu katika uzao wa Kaini. Wakachukua wanawake wale wataka. Wakabeba tu, bora tu liende, bora tu wanajua kutabasamu, bora maisha yanaenda. Walivyowatoa wakawapeleka kule, na ndipo tabia za wana wa Mungu, uzao wa Kaini, zikabadilishwa na tabia za wana wa wanadamu. Tabia za wana wa Mungu ni Seti, zikabadilishwa na wana wa wanadamu ambao ni uzao wa nani? Wa Kaini. Tabia zao zikachangamana hapo. Miaka ikaenda, mwisho wa siku ndipo tunakuja kitu kinaitwa gharika. Gharika inakuja kusafisha dhambi zilizosababishwa na wana wa wanadamu ambao walikuja kuharibu tabia za wana wa Mungu ambao ni uzao wa Seti. Na katika uzao wa Seti ndipo tunamkuta Henoko ambaye anaikataa tabia ya hawa watu. Anaikataa tabia za wana wa wanadamu, uzao wa Seti. Kwa hiyo ukisikia kwamba kuna watu ambao ni wana wa Mungu, wana wa Mungu usije ukafikiri ni malaika pengine ambao walikuja kuzaa na wana wa wanadamu ambao pengine ni wanadamu. No, wana wa Mungu walikuwa uzao wa Seti ambao hawa wanaliita jina la Bwana, na wana wa wanadamu ni uzao wa Habili ambao walikuwa hawaliiti jina la Bwana. Kwa namna hiyo tunaona jinsi ambavyo huyu bwana mkubwa Henoko aliikataa tabia yao. Sasa tunakuja kuona anasema Ellen White alivyokuwa anaenda, alikuwa anapelekwa mbinguni kuoneshwa maono, alimkuta Henoko katika maisha ya mbinguni. Sikiliza nikusomee kitu kidogo hapa kuhusiana na maono ya Ellen White. Anasema, Bwana amenipa maono ya malimwengu mengine. Nilipewa mabawa na malaika alinihudumia kutoka mjini mpaka mahali angavu na patukufu. Kisha nikapelekwa kwenye ulimwengu uliokuwa na miezi 7. Huko nilimuona Henoko mzee mzuri. Yaani Bwana asifiwe. Hata Ellen White anathibitisha Henoko alikuwa mzee mzuri, kwa sababu Henoko alikuwa ni miongoni mwa wanadamu walioishi zama hizo. Kwa hiyo alikuwa bado dhambi haijaharibu maisha yake bado. Anasema alimuona Henoko mzee mzuri. Mwisho wa siku anasema ukisoma hapa anasema Ellen White akamuuliza, anasema alimuuliza swali hili hapa, anasema ya kwamba nilimuuliza kama hapa ndipo mahali alipochukuliwa kutoka duniani. Alisema sivyo, jijini ni nyumbani kwangu na nimekuja kutembelea mahali hapa. Kwa hiyo anapoishi Henoko sasa ni katika jiji la mbinguni. Anaishi kwenye jiji lile zuri la mbinguni ambalo halina kasoro, halina aina yoyote ya mauzi. Na muda huu Henoko alitembelea katika ile sayari yenye miezi 7. Na huko Ellen White akapelekwa kumuona huyu mzee wa siku ambaye alikuwa anaitwa Henoki, akamkuta akiwa katika hali ya utukufu. Nimefupisha hiki kisa. Ukisoma vizuri utagundua alikuwa na taji ambayo imeandikwa utakatifu. Alikuwa na upinde wa wenye nini? Wenye mashada ambayo yameandikwa safi. Kwa hiyo usafi inawezekana. Utakatifu katika maisha yetu ya siku za leo inawezekana tukiamua katika Kumtafuta Bwana, yote yanawezekana. Kwa hiyo asubuhi ya leo tunapoenda kuomba, muombe Mungu kuwa mtakatifu, na inawezekana ukiamua. Yaani Bwana asifiwe. Inawezekana ukiamua. Kwa hiyo ni wasihi pale tulipo tusimame tunapoenda kufunga kipindi chetu cha asubuhi ya leo, ili tuweze kwenda katika maombi. Ila nimejaribu kwa kiwango kwa kukusaidia kuelewa kwamba utakatifu inawezekana. Wazee wa zamani iliwezekana, na kwetu sisi leo inawezekana. Na anasema hakuna atakayemwona Bwana asipokuwa mtakatifu. Kwa hiyo tutagawanyika wawili wawili kama ilivyo desturi yetu. Kama mtu uliomba naye jana, hakikisha leo unajitahidi usiombe naye. Omba na mtu mwingine ambaye haujaomba naye tangu uanze mkutano, na hapo tutakuwa tumefikia kipindi chetu mwisho. Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, uketie mahali palipoinuka juu mbinguni, watumishi wako wameomba, watumishi wako wameeleza shida zao na haja zao katika siku hii ya leo. Ninakusihi Mungu unayeweza yote, mchana wa leo kila hitaji la mmoja wetu kalitende sawasawa na mapenzi yako. Tunaomba ukambariki kila anayehitaji baraka za rohoni na za mwilini. Asante ya kwamba mkutano wa leo utakuwa mkutano wenye baraka. Wako marafiki zetu majirani ambao wanasikia sauti hii kule waliko, Mungu wa mbinguni ukawabariki. Lakini Mungu wa mbinguni waguse wakaweze kuhudhuria katika mikutano hii yenye baraka, ili tunapobarikiwa na wao wakabarikiwe. Asante Mungu mwenye rehema zote kwamba utakuwa pamoja nasi unapotubariki katika mkutano huu, kule nje ya mkutano na kule mbali wanaosikia, Baba, mibaraka yako ikaambatane pamoja nao. Maana hivi Yesu tunaamini utakuwa pamoja nasi mwanzo wa mkutano hadi mwisho. Maana hivi tumeomba kwa imani kwa jina la thamani la Yesu Kristo, amen.